Center. Leo nipo maeneo ya Kibamba, shule kubwa zaidi. Tunaangalia tu matokeo ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, lakini bila kusahau pia kwa wewe ambaye msikilizaji, ni vyema ukaendelea kuchangia hapo kutoka 96.1 Passion FM ambayo inasikika vyema kabisa katika mikoa yote ya jiji la Dar es Salaam na mikoa yote nchini Tanzania. Kubwa zaidi tunaenda kuzungumzia mchezo kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club. Jana alama tatu muhimu zimeenda kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Wana Simba wanaridhishwa na kile ambacho Simba inachokifanya inapokuwa katika uwanja au katika pitch. Jina langu naitwa Aaron Kapona, nyuma ya kamera yupo Emmanuel Luiza. Karibu twende tukazungumze na mashabiki na wadau, ni nini ambacho wanaweza kukichangia kuelekea mchezo kupitia mchezo ambao tuliweza kushuhudia hapo jana.
Naitwa Msabato.
Msabato. Sasa bwana Msabato, tumeshuhudia michezo ya ligi kuu Tanzania bara ikiwa inaendelea weekend hapa. Jana Simba imepata matokeo ya ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Singida Fountain Gate. Kama mwana Simba, ulivaa jezi yako ya Simba, inakuridhisha kwa kile ambacho tunachokishuhudia na aina ya matokeo ambayo Simba wanayapata?
Naridhika na matokeo kwa sababu tayari tushapata pointi. Kulingana na viwanja vya mkoani kama mnavyovijua, vingine haviridhishi kucheza mpira, lakini kwa matokeo tuliyoyapata tunaridhika nayo. Na kingine labda tu nikukumbushe kwamba yule kocha wetu Robertinho ni kocha ni mzuri sana. Sawa. Mimi sina tatizo naye. Kama kuna mshabiki ambaye anamponda Robertinho na rekodi zake za kwamba tangu akabidhiwe ligi kuu hajawahi kupoteza mechi yoyote. Kama unayo niambie. Asante sana.
Bro, kwa jinsi Simba inavyoonekana, unaiona katika mashindano ya kimataifa ikiendelea kubaki hivi hivi au kuna mabadiliko yoyote ambayo unatamani kuyaona?
Ase, mimi naona kabisa hii timu sasa hivi inakuelekea kwenye mfumo mzuri sana kutokana jinsi ambavyo tunavyoona wengi wanazungumza kwamba timu sio haiko vizuri, lakini tunavyoona sisi wenyewe wana Simba timu inaenda kufanya vizuri kabisa.
Zetu za Bongo tunazijua na ligi yetu ya Bongo tunaijua na tumeshazoea katika hizi timu zetu mbili ya sasa kama Simba na Yanga, mpaka wapate hasara ndio wanakuja kukumbuka kufanya kitu. Nikumbushe kitu kimoja shehe, kuna game moja alicheza Wydad msimu uliopita klabu bingwa, sawa, alicheza Simba na Wydad hatua ya robo finali. Alicheza Simba na Wydad hatua ya robo finali, lakini Simba alienda pale kwa Wydad kwao wamecheza mpaka kufikia wakapiga mapenati. Lakini kupiga mapenati yule yule kocha ambaye kocha wa Wydad ameipeleka timu katika hatua ya nusu, lakini pale pale hawakumhitaji kwa sababu amepeleka kitu ambacho walikuwa bado hawajahitaji kukifanya. Kwa mfano kwenye issue ya wazee, ngoja nikujibu issue ya wazee. Shehe, mpira unataka leo unafanya nini? Sawa, eh? Pale nje una striker kama Jean Baleke, una striker kama Moses Phiri, una mtu kama Luis Miquissone. Unajua kabisa huyu mtu nikimtengeneza atakuja kunisaidia baada ya muda fulani nimrudishe kwenye form. Ni mtu mzuri. Unakuja kuniwekea striker kama Boko. Striker kama Boko unaweza kumwanzisha nje akaja akafanya kitu baadaye. Kwa hiyo mimi nasema kwa timu yangu ya Simba kuanzia kwenye upande wa viungo kuja chini hakuna shida yoyote. Lakini pale mbele kocha ndiko anakofeli.
Mimi nimemsikia kabisa, nimemsikia alivyoongea, lakini mimi bwana ni shabiki wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba, Simba wanashinda, lakini muda mwingine mashabiki wao wenyewe hawariziki, wengi wao hawariziki na matokeo wanayoyapata. Sisi Yanga sawa, tulipoteza game juzi, lakini mashabiki tumerizika kawaida. Yule Robertinho hana mbinu, mbinu zake zinakuwa mbovu.
Ubingwa si vyovyote tutachukua, japokuwa wenyewe wanasema hatuna.
Nani sasa atachukua?
Anachukua Simba, japokuwa anasema hatuna furaha nini, ila malengo yetu ndo yanatimia, kwa sababu hamna timu yoyote ambayo huwezi, kwa sababu sasa hivi Simba haipo kwenye platform ile nzuri, kwa sababu Simba imeshabomoka. Kocha anaitengeneza timu kutokana na inavyoenda. Sasa huwezi leo umtimue kocha huyu, kesho umlete kocha huyu. Sasa wewe unamtimua leo Robertinho, anakuja mwingine naye anafeli, inakuwaje? Kutapatikana ubingwa kweli kwa hali?
Shukrani sana. Bwana, hayo ni maoni tu ya wadau wa soka kwa ujumla wakizungumza kuhusiana na matokeo ya weekend hii, na kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya klabu ya soka ya Simba na Simba kuweza kuibuka na alama tatu. Mashabiki wa Simba wamewasikia wakizungumza, lakini pia mmoja wa Yanga pia naye amezungumza ya kwake katika kuweza kuchangia katika hayo yaliyo mengi na yaliyo machache. Jina langu naitwa Aaron Kaponda, nikushukuru sana kwa upande wa Radio Passion FM 96.1, lakini bila kusahau unatupata vyema kabisa Sports Center ndani ya Jehovah Jireh TV. Nyuma kamera alikuwepo Emmanuel Luiza, yeye ndio alikuwa anahakikisha kila kitu nakipata vyema kabisa na kinaenda vizuri. Asante, naendelea kuwa pamoja nasi.